Yes, Amplifier hii hapa unaisikiliza live Frida Amani Millard Ayo, tuko na Yahya Njenge, ni time ya ukurasa wa 3.
Yeah. Yeah. Ni time ya page namba 3 sasa hivi. Yahya Njenge.
Yes, ipo hapa. Na kwenye page namba 3 bwana, leo nimeona tujaribu kujadili hili linalomhusu Fiston Kalala Mayele na klabu yake ya zamani Young Africans.
Yeah.
Yeah, kumekuwa kuna vitu vingi vinaendelea mitandaoni. Kumekuwa kuna shutuma nyingi sana ambazo anazielekeza kwa Young Africans, akieleza mpaka imani nyingine za mbali zaidi Fiston Kalala Mayele akiwa against Yanga, klabu ambayo ameweza kuifanyia kazi kwa ubora kabisa katika kipindi chote ambacho alikuwa Tanzania. Lakini kwake amepeleka shutuma kwa mashabiki na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga kwamba ameeleza vitu vingi ambavyo vingine vinahusu yeye kutupiwa majini. Vitu vingi amesema bwana Fiston Kalala Mayele huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwangu mimi sakata lake binafsi yani namuona zaidi adui wa Fiston Mayele anaweza akawa ni yeye mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Yani ukitazama kile ambacho amekizungumza, mtazamo wake namna ulivyo dhidi ya viongozi wa klabu yake ya zamani, kuna namna ambavyo unamuona ni yeye mwenyewe tu kama pweza vile ambaye anazidi kujiingiza ndani ya moto. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kitu cha kwanza, mchezaji mara nyingi wanasema acha miguu izungumze kuliko kitu kingine chochote. Hiyo imekuwa ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Miguu ipe nafasi zaidi ya kuzungumza, kazi yako ionekane zaidi kuliko kutumia mdomo katika kujaribu kubishana ama kuzungumza yoyote mabaya ambayo unayaona. Kwa mfano, kwenye misingi ya kumjenga mchezaji wa soka, kwenye misingi ya kumjenga mchezaji wa soka toka kwenye utoto mpaka anakuwa, kuna hatua kama 4 ambazo kwa mujibu wa mzee Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal, amewahi kusema kwamba kuna hatua 4 za kumjenga mchezaji mpaka anakuwa tayari kwa ajili ya kushindana. Hatua ya kwanza inaanzia pale kwenye umri wa miaka 7 hadi 14. Hii ni hatua ambayo mchezaji anafundishwa zile technique. Mpira ukija unauzuiaje, namna ya kupunguza, piga chenga, sijui kupiga ile mikasi. Ile ni hatua ya awali kabisa mchezaji mdogo wa miaka 7 hadi 14. Akifika miaka 14 hivi vitu kama havijui, basi huyo tayari ujue ameshachelewa. Sasa hatua ya pili inayofuatia ni kumtengenezea uimara ule wa mwili wake, kwa maana ya kuwa na nguvu na spidi, unamjenga. Hiyo ni kuanzia umri wa miaka 14 mpaka 17. Unamjenga kwenye eneo hilo. Hatua ya tatu katika kumjenga mchezaji inakuwa ni kumuongezea uelewa wa mchezo wenyewe. Hiyo sasa ni kuanzia kwenye miaka 17 hapo kuelekea miaka 18. Maana yake hapo awe anajua zile mbinu, anapoambiwa hiki unatakiwa kufanya hivi, ukiwa na mpira usiende huku uende huku, aweze kuuelewa mchezo wenyewe unahitaji nini. Kashakuwa hapo ana technique, anajua vitu vingi namna ya kuuchezea ule mpira, tayari ana nguvu ya kuweza kushindana. Kitu cha tatu kinakuwa ni hiko, kumuongezea uelewa wa mchezo. Na kitu cha nne ambacho ndicho nilitamani zaidi tujikite hapo. Kwenye kitu cha nne inakuwa hapo sasa mchezaji tayari kuucheza ule mpira anaweza. Kitu cha nne inakuwa unamjenga mchezaji ni namna gani aishi ili aweze kufanikiwa kama mchezaji professional. Hiyo ni hatua ya mwisho katika kumjenga mchezaji. Kwa sababu hapa sasa kwenye namna gani aishi, hapo ndio kuna kumtengenezea mazingira ajue umuhimu wa kwenda gym badala ya kwenda disco. Hapo ndo wakati ambao unamtengenezea mazingira awe anajua kipi ni cha kuzungumza, kipi sio cha kuzungumza. Huo ndio wakati ambao anajua kwamba muda upi sahihi wa kusema jambo lipi na muda upi sio sahihi wa kusema kitu. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa kwenye hii hatua ya nne inaonekana kidogo kwa Fiston Kalala Mayele kuna jambo limekuwa kama haliko sawa kwa upande wake. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu wanasema katika misingi ya professionalism, sio kila ukweli ni wa kuzungumzwa. Na sio kila uongo ni mbaya. Inawezekana kuna ukweli wa jambo umetokea, lakini Kwenye professionalism unaangalia athari ya kile ambacho ule ukweli nikiusema kwenye public itakuwaje. Unasema kwamba huu hili acha nikae nalo kama lilivyo. Na wakati mwingine katika misingi hiyo ya professionalism unaweza ukalazimika kutosema ukweli kwenye baadhi ya mambo ili mradi kufanya mambo yaweze kuendelea kuwa sawa sawa, kwa maana sasa kulazimika kudanganya. Kwa mfano kuna scenario unataka kuondoka mwisho wa msimu mchezaji. Wakati mwingine ukiangalia kwamba nikitoa statement leo kwamba mwisho wa msimu naondoka kwenye hii club, maana yake kuna namna naweza nikaharibu hali ya hewa, naweza nikapoteza focus ya timu nzima. Badala ya watu kuangalia namna gani tunashindania kile tunachokishindania uwanjani, mjadala nikawa mimi. Ukiligundua hilo maana yake unaachana nalo, sio lazima useme. Na hata ukiulizwa unaweza kusema mimi bado nipo hapa. Issue ya kuondoka muda ukifika ukiondoka sio shida. Kwa hiyo kuna hiyo situation. Sasa kwa Fiston yeye anaonekana amechagua kuzungumza hata vitu ambavyo havina ulazima wa kuvizungumza, hata vitu ambavyo kuvizungumza hakuwezi kukusaidia kitu chochote, hakuwezi kukuongezea kitu chochote, kitu ambacho nadhani kimekuwa sio sawa kwa upande wake. Nitakupa mfano mmoja, Millard na Frida. Kwa mfano nakumbuka wakati ule Mbwana Samatta alivyokuwa Aston Villa. Vilitokea vitu vingi sana kwenye maisha yake pale Villa. Vingi sana. Utakumbuka mpaka kuna nyakati watu wakawa wanasema sijui Jack Grealish hataki kumpasia mpira Samatta ili asifunge. Vitu vingi sana tulivijadili huku sisi kama Watanzania. Na kuna ukweli mwingi ambao mwenyewe Mbwana Samatta anaujua. Lakini nitakukumbusha hapa kuna tutamsikiliza kidogo Samatta maelezo yake aliyoyazungumza baada ya kuwa ametoka Aston Villa akaenda Fenerbahce. Wakati ule ilikuwa ni kwa mkopo. Anakwenda Fenerbahce, alirudi Tanzania hapa akapata moja ya interview, akahojiwa na kuulizwa nini kilitokea ndani ya Aston Villa. Msikilize Mbwana alichojibu.
Mimi nafikiri kuna mambo mengi sana ambayo yamepita hapo kati kabla sijafikia haujafikia uamuzi wa mimi kwenda Fenerbahce. Lakini sidhani kama ni sahihi kwa sasa hivi kuyazungumza. Nafikiri baadaye nikishamaliza mpira then nitayazungumza yote, nitayatafutia utaratibu wa watu wote kufahamu career yangu, nilipotoka mpaka nitakapomaliza. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado nacheza mpira, nafikiri si jambo zuri kwanza kuweka wazi vitu ambavyo vilitokea.
Nafikiri umempata hapo Mbwana.
Okay. Yeah.
Maana yake sio kwamba hakukuwa na baya lililotokea. Inawezekana yapo mabaya ambayo yalitokea, lakini anaona kwamba katika wakati ambao wewe bado unacheza mpira, utakapotoka hadharani ukayasema mabaya ya timu ambayo uliwahi kuitumikia, automatic hata timu ambayo inahitaji kukuchukua kwa wakati huo itaanza kupata shaka na wewe kwamba kama wale waajiri wake wa zamani anawasema hivi, vipi siku atakayotoka hapa kwenda kwingine, nini kitatokea? Kwa mfano sasa kwa situation ya Fiston, nafikiri kwenye career yake sehemu ambayo amecheza katika kiwango cha juu kuliko sehemu yoyote ni Young Africans. Kuliko popote. AS Vita kapita, kaja Yanga, sasa hivi yuko Pyramids, lakini Young Africans ndio sehemu ambayo Mayele imefanya Afrika imtambue Fiston Kalala Mayele. Sasa hiki ambacho anajaribu kukizungumza, shutuma ambazo anazipeleka kwa hawa watu ambao walikuwa ni waajiri wake zamani, maana yake kwanza hao Pyramid wenyewe unawatisha ambao unawatumikia, kwa sababu wanaamini kama hiki ndio anachokifanya kwa watu ambao walifanya sisi tumuone, siku atakayotoka hapa maana yake na sisi tujiandae kwa madongo vile vile ambayo anaweza akatutupia. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Ukisikiza statement ya Mbwana imenyooka, imekaa vizuri kabisa kwamba amejipa nafasi. Kama kuna chochote cha kusema atakisema baada ya kumaliza career yake. Na ndivyo ambavyo wachezaji wengi professional huwa wanafanya. Kama kuna baya kuna zuri, wengi huwa baada ya kumaliza career zao, wengine wanaandika vitabu, wanazungumza mambo mengi ambayo hatuyajui kupitia vitabu, na wapo ambao wanachagua kwa kuyasema hata kupitia interview, podcast mbalimbali watu wanafanyiwa, wanazungumza na yale ambayo pengine walikuwa hawawezi kuyazungumza mwanzoni.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu, kwa Fiston Kalala Mayele, neno ambalo naweza kusema kwenye haya maneno yake, amezungumza na amefanya maamuzi kwa kutumia hisia zaidi kuliko akili.
Nina swali.
Yeah.
Hakuna mchezaji ambaye nje hata kama sio kwenye ambao amewahi kuzungumza hivyo. Ronaldo ameshawahi kuzungumza na ilikuwa ina maneno mengi sana.
Yeah.
Nakumbuka ile kipindi kile cha Man U anasema mpaka anaenda Saudi Arabia, si ndio?
Mpaka ana yeah.
Yeah.
Alizungumza Lakini nahisi kama sijui kama ilisaidia au haikusaidia.
Level ya Ronaldo kwanza ni kubwa mno. Kubwa mno kiasi kwamba Ronaldo anapotoka kwenda kuzungumza, yani na wewe mchezaji wa level ya kawaida kwenda kuzungumza, naona binafsi kwanza kuna hilo gap hapa. Ronaldo ni Ronaldo. Statement ya Ronaldo ni ya Ronaldo. Yani sio tu ya mcheza soka, ni ya Cristiano Ronaldo. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho ni muhimu. Lakini pia hata ukitazama Ronaldo anazungumza haya yote wakati ambao tayari anaelekea career yake inaelekea mwishoni. Miaka wakati anazungumza nafikiri miaka 37 yupo katika umri huo, miaka 37. Maana yake ni mtu ambaye anaelekea mwishoni na haoni kama kuna kikwazo kingine chochote kinachoweza kujitokeza kwenye ile career yake. Lakini Fiston anaelekea miaka 29. Bado ni mtu ambaye anaamini anaweza kuendelea kushindana katika level kubwa. Maana yake leo hii vilabu vya Tanzania vinamsikia Fiston hiki ambacho anashutumu Yanga. Vilabu vya Egypt vinaona mwisho wa siku vitu mitandaoni vinaishi. Kwa hiyo vitu, yani yeye kwa kifupi ametengeneza mazingira ya kuwatia hofu waajiri wowote wapya ambao wanahitaji kufanya kazi na Fiston Kalala Mayele. Binafsi mimi simuungi kabisa mkono kwenye kusema sema vitu ambavyo wakati mwingine havina ulazima.
Okay.
Yahya Njenge, asante kwa time yako kwenye page namba 3 ya Amplifier.
Shukran sana.
Hiyo ni page 3 kwenye Amplifier. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani. Page number 4 coming up next.
Oh, yeah.